Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Kama mnavyofahamu, jiji la Mwanza lilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji, kwa sababu mahitaji ya maji katika jiji la Mwanza ni lita milioni 172 na mtambo wetu wa Capri Point ulikuwa na uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 90. Kwa kulikuwa na upungufu wa maji, kwa maji walikuwa wanapata watu si toshelevu. Tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha hizi, na leo mradi umekamilika na kamati imekuja ya bajeti imepitia na imeridhika juu ya utekelezaji wa mradi huu. Maelekezo ambayo ninatoa kwa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira MWAUWASA, mradi umekamilika, isitokee sababu isiyokuwa na ulazima watu kuunganishiwa maji. Mtu anatakiwa kuunganishiwa maji, aunganishiwe maji kwa muda mfupi ili watu wa jiji la Mwanza waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini kubwa nipongeze sana bodi ya MWAUWASA kwa usimamizi mzuri na ufuatiliaji. Tumeona mkandarasi amefanya kazi yake na watendaji wamefanya wajibu wao, lakini pia nishukuru sana uongozi wa mkoa, chama na serikali kwa usimamizi na ufuatiliaji mzuri. Uelekeo wa wizara yetu ya maji kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni ujenzi wa miradi ya aina hii ya kimkakati. Sasa hivi tuna miradi ya miji 28 katika yale maeneo ambayo tumeainisha yalikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Kila eneo sasa lina mkandarasi juu ya utekelezaji wa miradi hii ya miji 28, na tunatumia chanzo toshelevu kuhakikisha kwamba tunatatua matatizo ya maji. Lakini tumepewa maelekezo na Mheshimiwa Rais kwamba itakapofika 2025 asilimia 85 ya upatikanaji wa maji vijijini na asilimia 95 ya upatikanaji wa maji mjini. Sasa hivi tuna asilimia 88 ya upatikanaji wa maji mjini na tuna asilimia 77 ya upatikanaji wa maji vijijini. Lakini tuna miradi zaidi ya 244 ya ambayo tunaitekeleza. Kukamilika kwa miradi hii 244 mjini tutamiti asilimia 95. Lakini tuna miradi ambayo tunaitekeleza vijijini zaidi ya 1500. Mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba miradi hii tunaisimamia, kuhakikisha kwamba inakamilika kwa wakati ili tuweze kufikisha asilimia 85.
Kamati ambayo imefanya leo ziara katika mkoa wetu wa Mwanza. Kamati hii ni kamati ambayo inatenga fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya serikali katika sekta zote. Lakini leo tumekuja kwa ajili ya mradi huu mkubwa wa maji hapa Butimba, Mwanza, mradi ambao unatekelezwa na Wizara ya Maji. Nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa dhamira ya dhati ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Lakini pia nipongeze sana wizara yetu ya maji ikiongozwa na Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso kwa kazi kubwa ambayo kamati imejionea leo hapa Mwanza katika mradi huu mkubwa sana wa maji wa takriban bilioni 82. Ni mradi mkubwa, na sisi kama kamati ambayo inasimamia uchumi wa nchi hii pamoja na utengaji wa bajeti na utekelezaji wake tunaipongeza serikali. Tumeona kazi nzuri imefanyika na tumeridhika na kazi ambayo inaendelea katika mradi huu mkubwa sana wa maji hapa Butimba, Mwanza. Sisi kama kamati ya budget hatutakuwa kikwazo hata siku moja kwa ajili ya kutekeleza miradi ambayo pengine inaendelea au miradi mipya ambayo itaibuliwa katika maeneo mbalimbali, tukiwa na dhamira ile ile ya kuhudumia Watanzania wapate maji safi na salama. Asante sana. Kwa kweli kama nilivyosema awali, mradi huu ni mradi mkubwa ambao nimesema takriban bilioni 82 zinatumika. Ni mradi ambao kwa kweli ukikamilika vizuri kwa jinsi ambavyo unakwenda na umeshafika hatua nzuri, utakidhi mahitaji ya wananchi wa Mwanza, na kama ulivyosikia hapa kuna matenki au kule Nyegezi pamoja na Sabi Goma. Kwa hiyo tunaona maji haya yatatatua changamoto ya maji safi na salama katika jiji la Mwanza kwa kiwango kikubwa sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.